You can live good life on earth. You can paint different colors of your activities in all over the world. You can leave a legacy to be desired by everyone here on the earth. But when you go to the grave, it is a silent place. It is a place where you will never see other men. It is a place where you will never interact with anybody. It is a place where you will never hear songs again. It is a place where you will not have friends visiting you. It is a place where you will have no pleasure. It is a place of darkness, and it is forever. That is the place of death. And I was wishing that if it pleases God, because living on earth is a very short life. If you live, if you are so strong, the Bible says some cannot exceed, let's say 80, but I say even 120. It is still very short. 120 years is too short. But when it comes to eternal life, it will depend on how you conduct yourself in this side of this life. How you behave here on earth will determine where you will spend your eternity. And I normally want to ask people, after 500 years, where will you be? Because we need to ask ourselves such questions. After 500 years, where will you be? And I know all of us, we have a lot of pressure about the things that we want to have in this planet. All that we need to have. But I thank God I normally ask you people that what you want, some people ask them, and they are not satisfied with them. What you desire to have, other people have them, but they are not happy with them. So meaning that the vacuum in the heart of a man is only filled when you found or when you find the purpose, the creator, the innovator of your life. Somebody say amen. That's the only person who can satisfy you, who can give you hope. But for the other things that we pursue, you will never have them enough. That is why we ask sometimes those people who need money, how much is enough? Because people will be stealing, people will be coveting and doing all those things, but they will never be satisfied. But when you have Jesus Christ, you have it all. You have peace. Somebody say amen. And when we remember the martyrs, the great men of God, Stephen, Peter, and the rest, who got Jesus Christ. When we remember about great men of God, John Knox, who said, Father, give me Scotland, or let me die. Give me souls. Because their joy was to serve God. Their joy was to bring glory to God. Praise the name of the Lord. I was hearing a testimony of somebody says that when he was praying, God told him that serve me and be faithful to me. Then he said to God, how can I serve you? And you are sending only about some few people to my Bible study. He was having people not exceeding 15 souls. Alikuwa anahudumia watu sio zaidi ya 15. Na akamwambia Bwana, ni kazi gani unanipea na mimi nahudumia tu watu 15 wenye kwa Biblia Bible study? Na akamwambia Mungu, hakuna kazi hapo kwangu. Mimi mtu nimefanya Biblia sana, nimefunga muda mrefu, but you are still bringing 15 people to me. Na Mungu akamwambia, yani umeita watu 15 watu wangu, I will show you maana ya kuniabudu. Sababu mimi huwa sichagui watu kwa sababu wanaabudu, wana umati mkubwa. Mimi sisherekei watu kwa sababu wanafuatwa na watu wengi. Mimi nafurahia mtu anapokuwa na roho yangu, anapokuwa na mawazo yangu. Sema amen. So akasema nitakuonyesha na utajua maana ya mimi ni nani. Kuanzia leo utaona. Akasema so, akarudi kufanya mkutano. So wiki iliyofuatia akasema alienda mkutano siku ya kawaida. Kufika huko hakuna mtu alikuja hata mmoja sasa.
Akangojea, akasema wacha niombeombe, ile ya kawaida ya kila mhubiri, akaomba 1 hour, kuamuka hivi hakuna mtu anakuja kwa kanisa. Hey. Akasema akaomba another 1 hour, hakuna mtu anakuja. So akilipofika 6, Bwana Yesu asifiwe, akakutana na watu wenye wanakuja sasa jioni tu kumwambia hakuna mtu anakuja. Akakutana watu nje wanakuja watatu, akamwambia, "Oh, pastor, imeisha." Akashangaa, hii watu kichwa ni mbaya, yaani hii ni saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Anasema akarudi nyumbani, akaenda akasumbuka sana, akamwambia Mungu, hii ni vitu gani unanifanyia Mungu? Hakuna mtu amehudhuria mkutano na mimi najitolea sana. Huoni mimi najitolea? Mungu akamwambia, si ulisema hiyo uko na watu kidogo hivi? Ninataka nikuonyeshe mimi ni nani. Sasa akasema next week Bible study, hakuna mtu alikuja hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Akasema he normally holds a very huge crusade. Akasema akafanya crusade. Ati akasikia mahali alikuwa anaomba, akaambiwa kwa hii crusade ya watu ambao unafanyaga ya 5000 na kuletea watu 10. Sema amen. Akasema akaunganisha vyombo, hata wale waliunganisha vyombo walikuwa na njaa, wakaenda kukula kula huko wakati mhubiri anajiandaa. So watu 10 walikuja kwa crusade. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kutoka siku hiyo akaanza kujua God is not interested so much with what you think you are achieving for God. And there is nothing that you achieve for God. And according to God, you are not the Messiah to win the whole world. You are just a vessel and you need humility. Somebody say amen. You are not bringing any profit to God when you pray long hours. When you fast, when you preach, when you do anything to God, you are not doing him any favor. In fact, it is you yourself who is gaining. God is gaining nothing. Somebody say amen. And God is never desperate for anybody. So when you think that you want to punish God or you want to do anything to show God that you are important, God does not. That is why the Bible says in the book of Acts chapter number 10 verse 34, God does not show partiality. Praise the Lord. And in other words, praise the name of the Lord, God does not respect nor honor anybody. Hallelujah. Mungu aheshimu mwanadamu kabisa. So na haonyeshi, what do we say? Haonyeshi upendeleo. Eh? Haonyeshi upendeleo. Sema amen. Na hiyo neno ikutoshe. God does not show partiality, but he loves everybody anywhere in this earth for them that seek him diligently. Somebody say amen. And that was what Peter himself said when he went to Cornelius' house and he saw how God did things. He went there with expectation that these are the Gentiles, these are the people whom God does not love. Do you know, people, we are so much full of judgmentals in our minds. When we see other people, we might think that God is not interested with these people because they are behaving this way. But God is a different person. He's not a respecter of anybody. Praise the name of the Lord. God can decide to do something for the person you did not expect anything to be done to that person. God can elevate the life of person that you don't believe anything that can happen. That's why so many people say, is anything good? Can anything good come out of Nazareth? Praise the name of the Lord. Nicodemus was told by the Pharisees that have you ever seen any prophet rising from Galilee? Have you even ever heard in the history? So I want to pray for you this evening or this night that do not despise yourself. You are an important vessel to God. God can decide to use your hands. God can decide to bless you. Somebody say amen. And he never inquires from anyone. He never talks to other people first before he make any decision. I know in your village, praise the name of the Lord, when you want to get a bursary, you will need recommendation from the mzee ya nyumba kumi, then kwa pastor, then kwa chief, ndio upate bursary ya shule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaandikiwa mabarua mingi, lakini ikifika kwa Mungu akitaka kukusaidia, haulizi mtu. Praise the Lord. He is the same yesterday, today, and forever. Somebody say amen. Now, I want us to read this scripture We begin from here because we are in prayer. Nilikuwa naongea juzi kuhusu jinsi Mungu anavyojibu maombi. Hebu tufungue kitabu ya Zaburi 51. Psalms 51. Psalms 51. Na inasema hivi: have mercy upon me, O God, according to your loving kindness and according to the multitude of your tender mercies. Blot out my transgression. That was David praying. Huyo ni Daudi alikuwa akiomba na akasema, E Bwana, unirehemu kulingana na upendo wako na kulingana na wingi wa rehema zako, uniondolee makosa na dhambi zangu. Akasema, nioshe kutokana na uovu, nisafishe kwa maovu. Kwa sababu nafahamu dhambi zangu, nafahamu na njia zangu mbaya ziko mbele zako kila wakati. Kwako peke yako nimekukosea, nimekutendea dhambi na nimefanya uovu machoni pako, ili wewe upatikane mwenye haki unaponena na mwenye hana hatia unapohukumu. Sema amen. Akaendelea kusema kwamba tazama, I was brought forth in iniquity, nilizaliwa na maovu, mama yangu akanichukua, nikachukuliwa mimba na mama yangu kwa dhambi. Na unataka, sijui mtu ya Kiswahili ndio angesoma ndio ikuwe rahisi kuliko ni verse number 7.
Mstari wa 7 inasema, nioshe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unisafishe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unipe kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioponda na ifurahi. Ufiche uso wako, usitazame dhambi zangu, na uufute uovu wangu wote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, unifanye upya roho ya uthabiti ndani yangu. Usinitupe kutoka mbele zako, wala kuniondolea Roho wako Mtakatifu. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unipe roho ya utii ili initegemeze. Ndipo nitakapowafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu uniokoae, niokoe na hatia ya kumwaga damu, nao ulimi wangu utaimba juu ya haki yako. Ee Bwana, fungua midomo yangu, na kinywa changu kitatangaza sifa zako. Wewe hupendezwi na dhabihu, au ningeileta. Hufurahii sadaka za kuteketezwa, bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba. Ee Mungu, hutaudharau.
Hiyo ni 17.
17.
Inasema, hebu rudia hiyo 17.
17 inasema, bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
moyo uliovunjika wenye toba.
moyo uliovunjika wenye toba.
Ee Mungu, hautaudharau.
Anything like that God can never despise. Get to verse number 19.
It says, kwa wema wa radhi yako uifanye Sayuni istawi, ukazijenge upya kuta za Yerusalemu. Hapo ndipo kutakapokuwa na dhabihu za haki, sadaka nzima za kuteketezwa za kupendeza sana. Pia mafahali watatolewa madhabahuni mwako.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nataka muweze kufahamu ya kwamba kuanzia mwanzo hapo Daudi, kulingana na maandiko matakatifu na kulingana na uzoefu ambayo tumesoma Biblia, ni kwamba alikuwa ni mtu wa toba kuliko kila mtu awaye yote. Ombi hili Daudi aliomba ni wakati amefanya maovu katika Israeli. Hapa ni wakati Daudi alikuwa amekwisha muua Uria na kuchukua mke wake Bathsheba, na alipokuwa akinenewa na nabii Nathan. So hayo ndio Daudi alifanya kuweza kuomba maombi kama hayo. Ni kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ningependa uweze kujua ya kwamba ndugu zangu, kama kuna kitu inamfurahisha Mungu ni moyo wa toba, ni moyo wa kunyenyekea, ni moyo wa kuonyesha Mungu Vile uko radhi. Praise be the name of the Lord. I want to tell you today, it is a real mystery to know when God has forgiven you. Ni kitu ya siri kujua kwamba Mungu amekurehemu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu unapochunguza Sauli, maisha ya Sauli mfalme na maisha ya Daudi kabisa, kama ingekuwa mimi ni Mungu, Daudi alikuwa mbaya kuliko Sauli, kwa sababu Sauli hakufanya vitu nyingi, hakuchukua mke wa mtu kwa nguvu, hakuua mtu kumnyang'anya mke wake, na hakufanya vituko ambaye Daudi aliweza kufanya. Sema amen. Lakini bado Mungu, vile maandiko inavyosema kwamba mimi Mungu huchunguza moyo ili kumpa kila mja kulingana na njia zake na matunda ya matendo yake. Sasa ningependa uweze kujua ya kwamba Daudi alikuwa mtenda uovu, lakini kuna kitu kimoja special iliyokuwa kwake Daudi, na ni roho ya toba. Sema amen. Hii ni mtu, wacha nikwambie, maandiko inasema vizuri sana katika kitabu cha Methali 23 ama 28:13. Is it 28:13? Mapo anasema anayeficha dhambi zake hawezi kufanikiwa, na anayekiri na kusiacha atapata rehema. Hebu sema amina. Sasa nataka uweze kujua ya kwamba David was so remorseful. David was someone who always break before God. I want to show you today the power of brokenness, so that when you get to pray with a broken heart, I guarantee you God will hear your prayer. It doesn't care amount of sins that you have committed. Somebody say amen. So many people, you believe when you confess your sins, you will be so irrelevant. You will look useless in the eyes of men. But I believe David did not care the repercussion of what people will say. He feared what God will say. And anybody ambaye who loves God, you will fear the consequence of God himself than what people will say. Somebody say amen. And that is why David prayed this kind of prayer. And he showed God, this is not my own doings, hii si mapenzi yangu, hii si hali yangu. This is not my nature. Hii ni kitu nimezaliwa nayo. Sema amen. Hii ni kitu hata wakati mimba inachukuliwa nilikuwa nimepatikana kwa ujanja. Kila kitu kwangu ni ujanja. Sema amen. Akawa anamwambia Mungu, nioshe. Wash me thoroughly from my iniquity. And if you don't wash me, you will see me sinning every day. In fact, I believe that was where he was heading to. Kumwambia Mungu, usiponisaidia, bado utaona ile dhambi nitafanya. Sema amen. Nitafanya mengi zaidi kuliko hii. Nioshe kabisa Mungu na uniondolee maovu. Sema amen. Kwa sababu nimefahamu njia zangu. I have acknowledged my transgression. And my sins is always before me. I always see my sins. Anything that I try to live, anything that I try not to do, I find myself doing. They are there. Amen. Do you know David's life was so chaotic? He had several women. I've done a lot of studies to that life of that person. And I came to realize, surely, this is a generational, this is a bloodline sin. Because the great grandmother to David was Rahab, the Jericho prostitute. And you can imagine having such a great grandmother. So he knew very well that the bloodline of our family, we are not that kind of people. Another person, praise the name of the Lord. So everything was controversial. Kila kitu. Alafu tena unasikia ni maajabu. Sema amen. Nyumba ya kina Yuda, sijui kama mnafanyaga mnaona nyumba ya kina Daudi kwa ukoo yake Yuda, baba yao. Baba yao ni Yakobo, alafu Yuda. Yuda alimpachika mimba daughter in law. Sema amen.
So alipompachika daughter in law, huyo alikuwa anaitwa nani? Tamar. Eh? Tamar. Praise the Lord. Huyo Tamar akashikwa mimba na baba yake, father in law, na akazaa twins, Perez na ule mwingine. Sasa unaona hiyo ni machukizo kabisa. Sasa huyo ndio anakuja kuwa sasa mzazi ya hii familia. So it was only destroyed through Jesus Christ. That bloodline, that evil bloodline ilivunjwa wakati wa Yesu Kristo, sababu ilibidi amwage damu. Ye mwenyewe alijitoa dhabihu ili aoshe hiyo damu ya uovu itoke, ili ukoo ya Daudi, Bwana Yesu asifiwe, ili sasa Simba wa Yuda aweze kufanikiwa. Sema amen. I want to say something today. Praise be the name of the Lord. That listen and listen very well. Never be lied by anyone. God can never forgive you when you are somebody who likes pretending. Do you know that? You can never be forgiven. But I have seen many people who does so many evil things, but God still forgive them because of their honesty. Have you never asked yourself why so and so is not sinning, but is suffering? There is something mystery about such kind of people. But this was a man who could not take credit of anything. He always gave glory to God. Somebody say amen. Alikuwa anampa Mungu utukufu siku zote. Kwa sababu gani? Alikuwa anaona chochote ambayo imefanyika sifai, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye hii. Na mimi nimefanya huduma miaka 20 na nimekaa na watu na wengine wanaumia kwa sababu ni kwa ugumu wa roho. Sema amen. Ni ngumu sana watu wasimame hapa mbele na kusema makosa yao, sababu nafikiria sitawahi kupata heshima tena mbele ya watu. Hebu sema amen. Praise the Lord. Hiyo ndio kitu nasumbuaga watu. Na mimi nataka niwaambie, haleluya. Nimepata watu wengi vierere kwa Biblia kama wakina Petero, ambaye baadaye walikuwa ndio msingi wa kanisa huko Jerusalem kwa sababu ya kuwa wepesi kusema maneno. Petero angeficha, angechelewa kusema kitu. Hata wakati Yesu alisema mmoja wenu atanisaliti hapa, alikuwa wa kwanza kumwambia Yohana, uliza yeye ni nani. Siwezi kaa namna hii sababu juzi aliniita shetani, labda ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. So ilibidi haleluya. So ilibidi Yohana akamuuliza Yesu, unamaanisha nani katikati yetu? Yesu ndio akasema mwenye atatumbukiza wa kwanza mkate na mimi ndio atanisaliti. Na Yuda akiwa kichwa mbaya hata asikii imesemwa saa hizi, yeye ndio alikuwa wa kwanza kuingiza mkate kwa ile kukula, akakula meza ya Bwana na akaingiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda akamsaliti Yesu. Lakini Petero mwenye alikuwa ameambiwa juzi, not even juzi, masaa iliyopita, get behind me Satan, hakuweza kukua ni huyu alisaliti Yesu. Lakini yeye alikuwa amemwambia Yesu, nitakukinga kwa hali zote. Yesu akamwambia wewe utanikana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yesu, tunaenda nawe kila mahali. So wakati kweli alikuwa amejaribu, wakati walikuja kumshika Yesu, akatoa kisu akamchomoa masikio ule Malchus. Bwana Yesu asifiwe. Alipomchomoa masikio, Yesu akamwambia rudisha panga mahali pake kijana. Hii si vita ya mwili. Akarudisha na Yesu akaanza kupigwa marungu Peter. Biblia inasema wafuasi wa Yesu walianza kufuata yeye kwa umbali. So they kept distant. They followed from a distance, wanaona kwa umbali vile Yesu ananyoroshwa wakaogopa. Akifika huko kidogo anaota moto, akaambiwa si wewe, hii ndevu hii ni ya Wagalilaya. Akasema labda kichwa yenu haifanyi kazi. Mimi mliniona. Sema amen. Na mimi wacha nikwambie leo, kulingana vile nimesoma Biblia, wale watu ambao Yesu alikuwa anawakusanya over 100,000 kwa every crusade, walienda wapi? They were the one, they were there kwa mali Yesu anauliwa, tena wanashangilia Yesu auliwe. Na ndio kwa sababu gani? Huyu msichana alikuwa Asha, ndio alimjua Petero. Alikuwa si mimi nakujua, si tunakuwa na wewe. Nakujua wewe ni mmoja wao. Alikuwa anataka pia huyu auliwe. Sema amen. So please, as we pray this night, make sure you entrust your life to Christ. Somebody say amen. Commit your life to Jesus Christ. And I want you to see this. Hallelujah.
The whole Bible, Biblia nzima inaongea kuhusu maombi ya kukiri makosa, maombi ya kutubu. Sema amen. Maombi yako iwe imejaa toba ndani, iwe imejaa majuto kwa sababu ya tabia yako ambayo sio nzuri. Sema amen. Kama utajieleza kwa watu, jieleze kwa Mungu. Jieleze udhaifu wako kwa Mungu. Haleluya. Sema amen. Daudi alijieleza akasema, mimi hii kitu kuacha usherati ni ngumu, nilizaliwa nayo. Kwetu ni hivyo, sisi ni watu waofu. Amen. Na akasema kabisa, Mungu, hata ukiongea nimekukosea na nimekukosea we mwenyewe, na machoni pako nimekukosea. Sema amen. Na ukiongea Mungu unaongea kama mwenye haki, na wewe utakuwa mhukumu asiye na hatia, kwa sababu mimi ni mwenye makosa. Unapohukumu au hukumu kwamba you are doing just guesswork. You are judging someone who is a sinner. I'm ready to pay the price. I'm ready to bear the consequence. Niko tayari kuchukua lawama. Sema amen. Listen, are we together? Always, when we pray and take the burden in our shoulders, tukichukua mzigo kwa mabega zetu, itakuwa rahisi kwetu kusamehewa. Nimezoea kwa muda mrefu, watu wengi sana wanapenda kusimama wakiomba, wakifikiria ndio nimeanguka namna hii, ni kwa sababu nilizaliwa kwa familia ambayo hawana mpango, ni kwa sababu majirani yangu ni wachawi, ni kwa sababu pasta yangu hajanisimamia vizuri, ni kwa sababu baba yangu hajafanya kazi, hajanifanyia kama wengine. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Listen, when you stand, stand in the presence of God. Take nobody with you. Blame no one. Pray alone. Somebody say amen. Confess your sins to God and your weaknesses, and God is ready to take care of you. Listen, God has ever used great people in the Bible who have no one to recommend them. I know maybe you need someone to pour oil on your head so that you can become a great man of God. Listen, God does not need those oil. Praise the name of the Lord. All great people of God, nobody acknowledged them. Hakuna watu walivalidate. Nobody validated them before they rose and become great people. They just rose by themselves because they prayed and because God is a heart searcher. God sees your heart. Praise the name of the Lord. When you are disapproved by your neighborhood, when you are disapproved by everybody, God still sees your heart. God knows what is inside your heart. God knows your tears. Can somebody say amen? This same David says, akasema, hesabu kutangatanga kwangu e Mungu. Eh? Nafikiria ni 58, si ndio? Zaburi tu. Give you the correct scripture. Number 56, verse 8. It says, you number my wanderings, put my tears into your bottle. And are they not in your book? Akasema, e Bwana, hesabu kutangatanga kwangu, uyaweke machozi yako kwenye chupa. Yote hayako kwenye kitabu chako cha kumbukumbu. Sema amen. Listen to me. If there is nothing that God can ever forget. So, hesabu kutangatanga, ama yako inasemaje Kiswahili?
Inasema, andika maombolezo yangu, andika machozi yangu katika kitabu chako. Je, haya hayapo katika kumbukumbu zako?
Hakuna mwingine ako na Biblia nyingine kwa Kiswahili, ni sawa yako.
Umehesabu kutangatanga kwangu,
Hiyo umehesabu kutangatanga kwangu.
uyatie machozi yangu katika chupa yako.
Uyatie machozi yangu kwenye chupa yako.
Je, hayamo katika kitabu chako?
Mnasikia? Hesabu, uyahesabu kutangatanga kwangu na machozi yangu uyaweke kwa chupa yako. Sema amen. Sijui tuko pamoja? Hallelujah. If God see you crying, if you shed tears for something that pertains to God, somebody say amen. Listen, nobody cries. Anybody who belongs to God.
And God will forget those tears. The tears of a righteous man can never fall to the ground. You might think that nobody sees you when you cry in the night. You might feel that nobody considers or regard your pain. Unaweza fikiri kabisa Mungu asikii, lakini machozi ya mwenye haki. Sema amen. Sababu kuna vitu Mungu hushikilia sana kwa maisha ya mwanadamu. Three kind of fluids that comes from a man that is so important. First is tears. Second is sweat. The major is blood. Wakati machozi inatoka, sema amen. Hallelujah. Haiendi bure. Machozi ya mtu mwenye haki haiendi bure. That is why John 11:35, Jesus wept. Yesu akalia. And he cried, he wept, not because he lost anybody, but because he saw the conditions of the hearts of the people. He wept. Somebody say amen. Listen, kuna kulia ya furaha na kuna kulia ya uchungu. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Luka 7:11, Yesu akafika Nain, mji wa Nain. Na alipokuwa langoni, watu wa mji walikuwa wakibeba mtoto kijana aliyekuwa kijana peke yake wa mama mjane. Na mama mjane alikuwa analia sana. Praise the Lord. And I want to tell you, when people are crying, cries or weeping is different. There are some who weep. Even today, people are mourning. There are so many who will weep crocodile tears. Weeping, celebrating. But there are some, like now, the close family members of the former prime minister, they are really weeping from the pain, from sorrow. So when Jesus arrived in that village of Nain, that widow, she was really mourning. She was really weeping. And her tears moved Jesus Christ. Somebody say amen. When you are weeping, wakati unalia machozi ya ukweli, inamsukuma Mungu. Sema amen. Sasa Yesu alipofika hakusema msilie tena. Alisema mama, usilie tena. Sema amen. Alisema mama, usilie tena. Hakusema msilie. Though everybody was in commotion. Watu wote walikuwa wanaomboleza, wanapiga kelele, wanalia mayowe. Lakini Yesu alimwambia mama, usilie. Because I'm going to bring solution. So you see, God or Jesus acknowledges the tears of that woman and the weeping. So I want to tell you, the fluids from tears, hallelujah, can touch God, can move God, can transform your life. Your tears is not in vain. Tell your neighbor, my tears is not in vain. I know you have cried in one place or another. Unaweza kuwa umelilia kitu. Sema amen. Na mimi siamini vile nimekuwa saa hizi kwa hii umri yangu. I know I'm growing older. At this age of 50 and above, I can say that I have cried several times. I've cried while praying here. I've cried inside my house. I've cried in several places. Praise the Lord. Sometimes I pass a lot of difficult things. Mpaka naenda kwa barabara, nilikuwa najiendesha, naweka gari kando. Alafu nifunge madirisha nilie. Natoa handkerchief nilie. Unajua, wicked people don't cry for anything. But when you are a God-fearing person, when you consider what is happening around your life, praise the Lord, I normally weep. Na nikilia, nalia, nalia saa zingine mpaka nasikia sasa nimepona, ni kama kuna mtu ameniambia pole. Na sijasikia chochote, lakini nasikia tu nimekuwa relief, napanguza machozi, nasikia sasa nimekuwa mzuri. Mimi sio mule, mimi si kama omena. Bwana Yesu asifiwe. Unajua omena ali na anaangalia. Sema amen. But I cry. I cry. For small things I cry. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you are so dry, mpaka uchomwe na mkuki ndio ulie. My friend. Sema amen. Mpaka mtu wa kwenu ndani akufe ndio unaanza kulia. Ai, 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 wewe ni mgumu. Sema amen. Hallelujah.
Kubali. Sema amen. Also, kitu ingine ni jasho. Ukikula jasho ya mtu, alafu anasema umekula jasho yangu, tutaona vile itakuwa. Atakulaani, utakufa. Jasho ya mtu, jasho ni fluids. Mwae kusikia Jesus sweat mpaka akatoa damu alipokuwa anajua anaenda msalaba, alitoa jasho. Sema amen. Na hiyo jasho yake ndio kwa wale mnampenda Yesu, hautatoa jasho tena, sababu alitoa mpaka damu, akatoa ile laana. Mungu alisema you will eat by the sweat of your brow. Utakula kwa jasho ya uso wako, hautakula kitu ya bure. Jesus himself sweat to a point of sweating blood so that we have this peace, so that we have breakthrough. And I declare today breakthrough for everyone who believes in that blood in Jesus' mighty name. I say I declare freedom. I declare easiness. Praise be the name of the Lord. Natangaza wepesi kwa maisha yako leo, usitoe jasho. Usitoe jasho kukula, usitoe jasho kununua gari, usitoe jasho kujenga nyumba, usitoe jasho kupata shamba. Ile jasho yake na damu ikulipie hiyo shamba kwa jina la Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Then I will talk another day about the blood. It's a long subject, but I want you, sijui leo umejua three kind of fluids ambayo inatoka kwa mtu ambayo ni hatari: damu, machozi na jasho. Ukisikia mtu anakuambia ulikula jasho yangu, eh? Ingelekia lumcha nobu nyondani. Unajua nilitoa jasho ndio ninunue kitu, hiyo jasho yangu itakukula. Na ni ukweli, utahangaika ukienda na jasho ya mtu. Mtu akikufanyia kazi mzito, ndio unasikia watu wanafanya kazi wanafukuzwa bure. Unajua kuna watu matajiri wanaona watu wengine waende. Hey, hey, my friend, sema amen. Usiwahi ajiri mtoto ya wenyewe na mmesikizana 5,000, alafu naambia tufanye hesabu. Siku ile ulikula mandazi, chips kaenda ngapi? Hiyo shati nilikupea, ehe. Praise the Lord. Najua niliwahi kufanyia hesabu na mzee mwingine namna hiyo mpaka nikaona sina kitu nachukua hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alituuliza kwanza, mnakulaga ngapi kwangu? Na hatukuwa tumepiga bei ya sisi, tulikuwa watchman usiku for one month. Tumefanya vitu nyingi. Sasa tulipokuwa kwake kweli anatupea viazi, anatupea maziwa. So siku ile na tulikuwa tumesikizana siku hizo 600 per month. So ilipofika siku ya mwisho wa mwezi tunaenda kwake, tunataka kwenda nyumbani, akatufanyia hesabu. Viazi nilikuwa nawapea gorogoro kila siku. Gorogoro ni ngapi? 20 shillings. Yes. Hey, tunaambia hata gorogoro saa hizi haijafika hapo, anasema yangu gorogoro by then ilikuwa 5 shillings ya viazi. Akasema yangu imefika. Yangu ni 20 shillings. Unaona? So alitufanyia hesabu mpaka akatupea 50-50. Na si ni walevi. Tukaona sasa hii 50 hata kupanda gari hizi, wacha tu tuingie kwa pombe. Ndio tukilewa tusahau vile tumefanywa kwa hii dunia. Ukiona mtu analewa saa zingine anataka asahau ile tabu ameonyeshwa. Praise the Lord. So tukaenda 50 maisha, kazi mwezi maisha, hakuna kitu, ni ile tulikula. So praise the Lord. Na sisi hatukumlaani, tulienda tu kusema kumbe mtu alikuwa mbaya sana, hatutarudi kwake, na tukasahau namna hiyo. But as we talk with you, the man is not alive today. Familia yake hawana chochote, sijui ni nini ilifanyika fanyika, aka vitu kakuwa mgonjwa, akauza mashamba nini then. And people, na wacha niwaambie, unajua kwa hii dunia watu wanasahau vitu nyingi. Hapa kanisa ni mzuri, tunakumbusha watu usifanyie mtu vibaya, kwa sababu tulisema Jumapili kwamba Mungu ni wa haki kwa watu wote, hata kwa wale watu hawajaokoka. Sema amen. Wakati wewe unafikiria kwamba mimi nafanyia huyu sababu ni mwenye dhambi, God does not see that. God is God of justice. Ukimfanyia mwenye dhambi vibaya, Mungu anaona ile ubaya umefanya, aoni mwenye umemfanyia. Anauliza, kwani kama wewe ni mwenye haki, mbona hujafanya haki ili nikusaidie? Why are you doing these bad things to the bad people? Why myself God, mimi napeana mvua kwa wenye dhambi na wenye haki, na wewe mwanadamu hapa unakuja unatenganisha watu alafu wafanyie vibaya.
Unanyang'anya mayatima shamba kwa sababu hawaendi kanisa. I will punish you. So today we are going to pray and you say, in case God, I have sinned against you in any way, forgive me, God. I don't know why you are not blessing me. I don't know why I have no favor with you, Lord. I don't know why I'm not succeeding in life. I don't know why I'm not getting breakthrough. Maybe I have sinned against you in one way or another. Father, maybe I have offended somebody. And let us remind those people ambao wako huku nje wanaamini kwamba familia wako sawa, wanaamini ni mwanaume, unaweka mtoto ya wenyewe mimba na unamsaidia 5,000 aenda aangushe hiyo mimba. My friend, hautawahi saa mtoto kama ile ulimuua nje. Unajua watu wengine wanasahau, lakini faili yako mbinguni haitawahi sahaulika. Sema amen. We believe in this society kwamba katika society zetu we believe that no, we don't care. Mtoto wako anazalisha watoto ya wenyewe, anaweka mimba na kuacha. Where you don't care because this is a man he cannot carry. But those children, the tears they cry. Wakati wanauliza, mama, sijakula vizuri, sijapata hii. Eh? Na kijana yako huko ni mwanaume Boston. That judgment haitafanyika mbinguni na sio siku za mwisho. Saa hii. Judgment is now. Somebody say amen. So I normally pray. Nilikuwa bado najidai zamani, nikasema mimi si kama wengine, sijawahi kuzalisha mama wenyewe mtoto huko nje. Mpaka baadaye nikarudi nikasema, sema amen. Hii mambo ya kusema wewe ni mzuri tuachane naye, wacha mimi nitubu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu ya toba. Ukitaka kusikia vile mimi naomba nikiwa chini. I don't pray, I don't eat my jest. Sio kama ule mfarisayo anasema, Mungu, mimi nafunga mara mbili kwa wiki. Natoa fungu la 10 kila wiki. Sisi kama wengine wenye wako hapa wahisi. Najua huyo ni mtosha ushuru, alikuwa inasemekana ni wanaiba watu chechu. Hii vitu hii. Huyu akaenda hataki ataone mbinguni. Akararua vazi lake na akasema, God, I am a sinner. May you find a place to forgive me. And the Bible says when they live there, the prayer of that person was really heard by God. May God help us today so that we go before him with broken hearts in the name of Jesus Christ. Believe that you have never done anything. You have done nothing good. There is nothing good God is looking in you. It is you to present yourself before God. Ambia Mungu, sijafanya kitu nzuri. Hakuna kitu nzuri naweza tamani kwangu Mungu. Mimi Mungu wangu nisamee. Sababu Biblia inasema hapa sadaka ya Mungu ni nini? Ikasema kwamba sadaka ya Mungu ni moyo uliofanya nini? Amen. Are we really still there? What does it say, verse 17? 51:17. The sacrifice of God, a broken spirit and a contrite heart. This, O God, you will not despise. Listen to me, brethren. If you come to understand that God does not need an envelope, God does not need a land, God does not need your car, God does not need any presentation of any kind. God needs your broken heart. That is the most greatest sacrifice that you can offer to God. Hallelujah. A broken spirit, a broken spirit, a broken spirit, a contrite heart. You cannot despise. You can despise all other things, God, from my life. You can reject my cows. You can reject my money. You can reject my all other givings. But my Father, my heart that is broken for you, you can never despise. Someone say amen. And that is why God hated David more than Saul. Daud, hii ilikuwa inafananishwa. Saulo alipoenda kuua Waamaleki, akaleta ng'ombe wanono, akasema Mungu atafurahia hii na Mungu leo ataamuka kwa sababu anapenda nyama choma. But God was not interested with those things. God never got moved by those things. Sauli ndio Samueli akamwambia kwa the book of Samuel chapter number 15, verse Samuel number 15, 22 and 23. Akamwambia Samueli akamwambia Sauli, kwani Mungu hufurahia sadaka za kuteketezwa kuliko moyo wa kutii? Eh? Mungu hapendezwi na vitu kama hizo. Mungu anapendezwa na moyo wa kutii, moyo uliovunjika. Daudi akasema, sitakuletea sadaka, nitakuletea moyo uliovunjika. Nimekukosea Mungu, nimefanya mengi maovu, sifai kitu kizuri kwako.
Sababu wakati Nathan amemwambia Mungu ataleta panga kwa nyumba yako, akamwambia wacha Mungu afanye mapenzi yake. Nimemkosea. I deserve punishments. I deserve all pain. I deserve all kind of sufferings because I have sinned against my maker. Let God do what he pleases him. But if it pleases him to kill me, let me die because I know I have sinned against God. But I know he's a God, he's a loving Father. Praise the Lord. I want us to pray today. Get a place to pray and ask God. I want you to be broken. I want your spirit to be broken. I want you to repent more than any other time of your life. Father, we thank you. Father, we bless your name. Father God, in the name of Jesus Christ, we have come before you, Lord, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I come before you, Lord, with a broken spirit, with a contrite heart. I know you cannot despise. Lord God Jehovah, if I say I have not sinned, my children have sinned against you. If I say we have never sinned as a family, we have done so many evils, my Father. According to the records, oh God Jehovah, in your presence, there is a lot of evil things, oh God, we have committed. Father God Jehovah, we have lived, oh God Jehovah, with pride. We have been, oh God Jehovah, fattened ourselves with pride. Lord, we are surrounded by all kind of evils, my Father. We are controversial people. We have sinned against the Lord God. Father, in the name of Jesus. Mungu wangu, Mungu wangu, Baba yangu, Mungu wangu, pata nafasi ndani ya moyo wako ya kunisamehe. Nimekukosea Mungu. Nimekukosea Mungu. Si bure Baba, si bure unisikii. It's not for nothing that you cannot answer my prayer. It's not for nothing that you cannot hearken to my prayer. It's not for nothing, my Father, that nothing can change in my life. It's not for nothing, my Father, I cannot experience any blessings because I have sinned against you, Lord. There is nothing good that can come out of me because I have sinned against you, Jehovah. La breke paroli feda, la feda le belo riminama, le freco prelia basiria. Makarabolo borole zebrel, le brele kreza brele bele berele besaidos, le brele brele bele brele beke zarabolo saida, le brele brele beke zerele brele bekanta. Baba remashida. Amazere bila suki la barela bashanta. My Father God, I present my broken spirit. I present my contrite heart before you because I know you cannot despise, oh God. You cannot despise, oh Lord Jehovah, a broken spirit, a contrite heart, oh God. Father God, I come before you, Lord. Master. Inta, la brazakro la brelebezainta, la brazikro la brelebezaida, la marele breke brelebosaida, lemrele breka zaida, lemrele breke zaida, lemrele breke zaida, lemrele breka broleba, le brezekre le brelebezanta, le brezakro le brelebezikra, le brezakro la brelebozaida, la mara la braka zakro le brelebezinta, la brazakro la brelebezaida, le mara la braka zanto, la brashakra la brolebezanto. Baba ni asante Mungu, Baba ni asante Bwana, Baba ni asante Mfalme, Baba asante Jehova, asante Mungu wa miungu, Baba rabala zinta, amache inyo yuanga, amache irire na Jehova, amache itiacha Jehova, amache igasanwe Mungu, amache irire sabondanyu Jehova, amache inyo yuanga twe Mungu, nyo yuanga Jehova, mamigine nyolchina Jehova, amanderebela bosaida. Sakara la brole bezanta, la brazakro la brole bezaida, la brozakra la brole bezaida, limara la braka zaido, limara la braka zaida, limara la braka ziada, limara la braka zikro la brole shada. Father, I thank you. Father, I thank you, Lord. Father, I thank you, Lord. Father, I thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, my Savior. Thank you, my Redeemer. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Rabbi. Thank you, Rabbi. Thank you, Rabbi. Thank you, Rabbi. Thank you, Rabbi.
Thank you, Rabbi. Thank you, Rabbi. Brasi prila marali Krista brolebishanta. Barala brosaida. There is no right, so God, preserved for me. There is no right that is reserved for me. And there is no right, so God Jehovah, that make me right before you. There is nothing good that comes out of me that make me right before you. There is no any good work I've done, my Father, that my Lord Jehovah, I will present before you. I just come, oh God Jehovah, with empty hands, with a broken spirit, with a contrite heart, to ask you, my Master Jesus, to ask you to forgive me, to ask you to have mercy on me, Lord. Show mercy on me. Show mercy on me. Show mercy on me, Lord. Show mercy on me, Lord. Father, have mercy. Have mercy, Lord. Have mercy, my Father God, upon my soul, upon my family, upon my children, upon our nation, God. We need mercy. We need mercy. Tunataka rehema, Baba. Tunataka rehema, Mungu. Tuonyeshe rehema, Baba yangu. Tuonyeshe rehema, Mungu. La marabelebe sakrolebelebe zanta. Baba, tuonyeshe rehema. Tuonyeshe rehema Bwana. Tuonyeshe rehema Mungu wangu. Tuonyeshe rehema Jehova. Tuonyeshe rehema Bwana katika jina la Yesu. Tuonyeshe rehema Bwana. Tuonyeshe rehema Mungu katika jina la Yesu. Tuonyeshe rehema Bwana. Baba, tuonyeshe rehema leo. Baba Ramazaira la bresa krolebelebe santa la brasa krolebelebe santa librasa krolebelebe santa la brasa krolebelebe santa librasa krolebelebe santa. We have no right. We have no right over anything that you will give to us, over anything that we demand, over anything that you are requesting, over anything that you are praying for. We have no right over anything. We need your mercy. We need your mercy. We need your mercy. We need your mercy. Mercy, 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 Lord. Mary balo shantara la brazikra la bralebe zanta. La brazakra la bralebe bozainta. La rababozikra la bralebe bozanta. Yaliyotoka humu unisafi na damu mwamba wenye imara, kwako nitajificha.
Maji hayo
Hayo na damu
yaliyotoka humo
yaliyotoka I have shown you today that what moves God is not your offering, is not your title, is not your preaching abilities and skills, is not your education background, it's nothing else. It is a broken heart, a broken spirit and a contrite heart. God can never despise. Let me show you today. Kama Mungu akiona machozi yako ya majuto kwa chochote ambayo imefanyika kwa maisha yako, Mungu hawezi kuidharau. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nimekulilia leo, nimejioji mwenyewe, nimechunguza roho yangu, hata ingawaji ninajua mimi ni mwenye haki, lakini hakuna haki yangu itakaye nisimamia mbele zako. Ni rehema zako Mungu. Naomba jioni ya leo unirehemu, nahitaji rehema yako kwa jina la Yesu. Kwa mahitaji yangu yote nahitaji rehema yako kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. God bless you so much. Thank you.